Kesi iliyokuwa ikilindima katika mahakama mkazi Arusha inayomhusu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili akiwemo Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura imesikilizwa takriban wiki 5 mfululizo sasa, ambapo mashtaka hayo yamefikia hatua za mwisho katika usikilizwaji wake. Shahidi namba 2 ambaye pia ni mshtakiwa namba 2 ameendelea kujitetea mbele ya hakimu Odira Omuro. Hakimu upande wa jamhuri alipata nafasi ya kumuuliza maswali na kuuliza kama ni kweli amesoma kidato cha 4, ataje masomo aliyofundishwa ni yapi, na mshtakiwa akataja kuwa ni mathematics, history, geography, bookkeeping na civics. Wakili wa serikali Tumaini Kweka akamuuliza shahidi aeleze maana ya civics. Shahidi akajibu hajui vizuri lugha ya Kiingereza na kupelekea upande wa utetezi kukataa na kumwomba hakimu upande wa jamhuri kujikita katika masuala yanayohusu kesi. Hakimu Odira Omuro akaomba mahakama wajikite katika inshu za kesi. Wakili wa jamhuri alimuuliza shahidi katika kielelezo ikiwa ni cheti chake cha hoteli aieleze mahakama neno memology. Mshtakiwa akajibu, hata wewe umesoma sheria lakini una vitabu na mimi nikipatiwa kitabu basi nitajibu. Wakili akamuuliza, tarehe 16 mwezi wa 7 2021 alikataa kila kitu ikiwemo jina lake. Shahidi akajibu, ndio nilikataa. Wakili Tumaini Kweka akaendelea kumuuliza shahidi katika particular of offense, je, kuna sehemu yoyote imeonyesha imeuliza jina lako na kazi yako? Shahidi akajibu hapana. Hapo wakili wa jamhuri alimaliza. Wakili wa utetezi naye akaanza kumuuliza shahidi upande wa jamhuri kwa mabishano kwamba wameuliza swala la umri, kabila, je, vipo katika particulars of offense? Shahidi akajibu ndiyo. Wakili akaendelea kumuuliza, je, katika karatasi ya particular of offense jina lako limeandikwaje? Shahidi akajibu, jina langu limeandikwa Daniel Laurent Mbura. Wakili akauliza, huyo mtu ni nani? Mawakili wa upande wa pili wakamwomba hakimu atoe mwongozo na hakimu akatoa mwongozo, maswali mengine yaendelee. Shahidi akaulizwa tena, umeshindwa kueleza maana ya neno memology? Shahidi akajibu, ni kwa sababu nilisoma muda mrefu na ndiyo maana nyie mawakili mnakuja na vitabu mahakamani ili muweze kuangalia kila kitu, na mimi nikipewa kitabu nitaweza kujibu. Hakimu Odira Omuro ameiambia mahakama hukumu ya Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili itatolewa Oktoba mosi mwaka huu. Lakini Lengai Ole Sabaya atapanda tena kizimbani siku ya Jumatatu Agasti 30 mwaka huu 2021 katika kesi nyingine inayomkabili ya uhujumu uchumi, mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Angelina Aaron, Lumen TV.